Hii ni Kiru 6 mkoa wa Manyara na niko kiwanda kinachojulikana kama Kevali Coffee Plantation Limited. Hapo wanahusika na uchakachuzi au utengenezaji wa sukari guru. Niko na mwanetu hapa pia atatueleza the way sukari guru inavyotengenezwa, lakini pia ina faida gani katika matumizi ya sukari pia, lakini ina faida gani pia kwa watumiaji wanavyotumia, wanafaidika na vitu gani. Bana, mambo vipi?
Poa sana.
Majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Medosi Atanasi. Ndio ni mfanyakazi katika kiwanda cha Kevali Coffee Plantation.
Okay.
Ndio.
Nyie mnahusika na utengenezaji wa sukari guru. Sukari guru inatengenezwaje?
Process za kutengeneza sukari guru, kwanza miwa inatolewa shambani, baada ya hapo inapitishwa katika sugar cane crusher kwa ajili ya ukamuaji, na baada ya hapo maji yanakwenda katika sehemu ambapo sukari guru inapotengenezwa, inachemshwa mpaka inapokuwa nzito.
Ndio.
Baada ya hapo inachukuliwa na kupimwa katika vipimo tofauti.
Ndio.
Ndio hapo ambapo hamna kemikali aina yoyote ambayo inawekwa, ni sukari asilia ambayo ni nzuri kwa matumizi ya binadamu. Ndio.
Sukari guru ni mchanganyiko wa miwa na nini mpaka inatokea sukari guru?
Sukari guru ni yani haina mchanganyiko wa miwa na kitu chochote, yani ni miwa tu inachemshwa baada mpaka iwe nzito. Baada ya hapo ndo wanapackage katika uzani tofauti.
Inachemshwa baada ya kukamuliwa au yani, nataka unieleweshe, tukivuna miwa pale shambani tunakatakata vipande tunachemsha au tunaikamua kwanza yale maji maji?
Tunapovuna miwa kutokea shambani, kama mwanzo nilivyosema, inapitishwa kwenye sugar cane crusher mashine kwa ajili ya kukamua.
Ndio. Okay. Ndio.
Baada ya hapo tunatumia ile juisi ya miwa kuileta katika sehemu yetu ya utengenezaji wa sukari guru.
Ndio.
Ndio sehemu ambapo inawekwa, yani inachemshwa mpaka iwe nzito kabisa mithili ya uji. Ndio ikishakuwa nzito inatolewa na kupakijiwa katika uzani tofauti.
Okay.
Ndio.
Kwa mtu ambaye tunaona watu wengine wanatumia sukari guru katika kwenye chai, lakini pia watu wengine wanakula kama wanatafuna. Ina faida gani mwilini sukari guru?
Sukari guru kwanza imecontain madini tofauti tofauti kama vile sucrose, fructose pamoja na iron. Pia madini ya fat yanapatikana katika sukari guru. Pia sukari guru ni nzuri unapokula, baada ya kumaliza kula unapata kipande kidogo cha sukari guru.
Ndio.
Inatumika katika mmeng'enyo wa chakula, inasaidia katika mmeng'enyo wa chakula.
Ndio.
Pia sukari guru unaweza ukatumia katika matumizi tofauti tofauti kama vile kwenye uji, kwenye chai, kwenye keki, kwenye kashata. Ni sukari nzuri ambayo haina kemikali na ni nzuri kwa matumizi ya binadamu.
Okay.
Ndio.
Ina tofauti gani na sukari ya kawaida?
Tofauti ya kwanza, hii hapa ni sukari asilia ambayo haina kemikali aina yote, tofauti na sukari nyingine ile ya brown sugar. Pia sukari hii hapa ina contain au madini ambayo nimeyataja kama iron, fat, glucose, sucrose na fructose, ambao kwenye sukari sio hayo madini yote yapo.
Ndio.
Ndio.
Nikijaribu kuangalia kipande kimoja kama hichi hapa, kinaenda bei gani?
Kipande hiki kimoja kinauzwa 2600 ambao ni gramu 1000 kilo moja.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Okay. Na kinaweza kikakaa muda gani bila kuharibika?
Hiki hapa hakina muda wa kuharibika, kinakaa muda mrefu bila kuharibika kwa sababu haina kemikali, kwa hiyo haiwezi kuharibika.
Okay.
Ndio.
Aha, kwa hiyo hii hapa mtu anaweza akatumia kwenye chai kawaida, matumizi ya kawaida ya sukari.
Ndio, anaweza kutumia kwenye matumizi ya kawaida ya sukari.
Okay. Tukijaribu kuangalia kama vile huenda ikawa inatumika nyingi sana kuliko sukari zingine za kawaida. Hili lina ukweli wowote?
Hapana, hii inatumika kidogo sana tofauti na sukari ya kawaida. Kwanza ina sukari nyingi na inawahi kukolea kuliko sukari ya kawaida.
Okay.
Ndio.
Ina madhara yoyote mwilini kwa mtu mwingine labda ambaye sio mtumiaji wa sukari wala watu wenye pressure kidogo?
Hii hapa kwa mtu ambaye haruhusiwi kutumia sukari ina madhara kwa sababu pia hii ni aina ya sukari. Kwa hiyo kama haruhusiwi kutumia sukari, hii pia haruhusiwi kuitumia.
Okay.
Ndio.
Unawaambiaje watu ambao wangependa kutembelea kiwanda chenu kwa ajili ya kuja kujipatia sukari guru pia?
Kwanza ningewakaribisha katika kiwanda chetu. Kwa mtu ambaye anataka kutembelea kiwanda chetu na kwa ajili ya kujipatia sukari guru, anafika Babati, baada ya hapo atafika maeneo ya Mission na kufuata njia kuja Kiru ambapo ndo atakuta kiwanda chetu huku na atajipatia sukari kwa bei nzuri, na pia ni sukari nzuri kwa matumizi ya binadamu.
Okay.
Ndio.
Mnatumia mitandao ya kijamii labda akipenda kuwafuatilia kule?
Ndio, kwenye mitandao ya kijamii tunatumia kama Sony Suppliers.
Okay.
Ndio.
Bwana, kama ulivyoona nilikuwa niko inaitwaje tena?
Kevali Coffee Plantation.
Nilikuwa nipo Kevali Coffee Plantation, wazalishaji wa sukari guru. Hii ni Manyara, wilaya ya Babati vijijini. Au vipi? Karibu sana Kiswahili TV kwa habari zingine kibao, habari na burudani. Hapa ndipo pala pake.